Jana tulipiga story na Mbosso Khan Mushedede kuhusiana na remix ya Power. Manake Power inakuwa na version nne sasa hivi. Ya kwanza ni ile original kabisa ya Power ambayo iko kwenye EP akiwa peke yake. Ya pili ni remix akiwa na wasanii wa Tanzania wa hip hop G Nako, Billnass pamoja na Darasa na yeye akiwemo. Ya tatu ni ya Kenya ambayo yuko na Bien pamoja na Khaligraph Jones, Papa Jones. Ya nne akiwa na The Ben kutoka Rwanda. Kote duniani msanii anaangalia kitu ambacho kinamlipa, basi anajaribu kukutengenezea strategy kiendelee kumlipa zaidi. Sasa kama Power imemlipa kitu ambacho kimekulipa na cha kwako, why usitengeneze strategy ambazo zitaendelea kukulipa zaidi? Nimesikiliza zote, nimeangalia namna wasanii ambao wameweka madini yao kupitia Power. Nimekuja kugundua kitu moja, wasanii waliipania sana Power kwa sababu Power ilifanya vizuri sana, ni ngoma kubwa sana, so kila msanii akawa anatafuta namna na yeye kuprove kwamba ni mkali kupitia beat la Power na melody ya Power. Msanii mmoja tu ambaye nimeona kafanya tofauti nje ya wasanii wengine. Unajua wasanii wote ukija Bien, ukija Khaligraph Jones, Khaligraph Jones tena karap anatoka kwenye key kabisa, unaona kabisa anaendana tofauti na melody even beat. Ukimsikiliza Mbosso yeye anavyoimba, ukija kusikiliza na wasanii wengine, Mbosso yuko kwenye key na yuko kwenye melody yake vizuri kabisa, lakini wasanii wengi wanatoka at least Billnass kidogo, alafu mtu aliyeua zaidi G Nako. Yaani mimi kwa mimi natoa nasema hivi, katika remix zote hizi msanii ambaye kaimba kwa kupitia njia yake hajataka kuendana na melody ya Power ni G Nako, then kidogo Billnass. So kwa mimi katika hizi version zote tatu mimi naipa tiki version ya Tanzania. Unajua ukifanya remix watu watataka kukusikia wewe, ladha yako ilete kwenye Power, sio wakusikie wewe tena kwenye misingi ya Power. Yaani uje na kitu kipi ambacho mtu atasema ah, kumbe Power hata kama mtu angerap ingekaa vizuri. Sasa wengi wameingia kwenye mfumo wa Power. So ukiingia kwenye melody na mfumo wa Power tayari watu watataka kucompare na Power original. Kwa hiyo nimesikiliza hizo version zote za Mbosso. Of course Mbosso ameamua kufanya biashara. Unaona version alivyozileta zina faida gani kwa Mbosso? Faida yake ni kwamba ya Kenya unaendelea kukamata Kenya, utaendelea kukamata Tanzania, utaendelea kukamata Rwanda. Kwa maana yake Mbosso anachotaka kuikamata tena East Africa kupitia ngoma yake ya Power. Anavyotaka kuipromote Power ni kitu kingine cha tofauti sana. Big shout out sana my brother Mbosso Khan Mushedede.